Ya kwanza ni ufahamu. Ufahamu kwa kundi moja unatosha, lakini baada ya ufahamu ule unashindwa kufika mwisho kwa sababu ya muhali, yaani elimu wanayo, lakini kutokana na kujuana kesi haiendi mpaka mwisho. Tuliona swala la muhali hapa kwamba hawa watu wana elimu kabisa kwamba mtu akibakwa au akifanyiwa vitendo vya ukatili wafanyeje, elimu hiyo wanayo, lakini na wanashughulikia ile kesi kama kesi mtu amebakwa wanaishughulikia, lakini inapofika mwisho sasa ndo vyombo vya habari vinataka vyombo vya hukumu vinataka kutoa hukumu yake. Unaona jamii inarudi sasa kwa sababu ya kule kuoneana haya kwamba huyu aliyofanya kitendo hiki ni mjomba au ni ndugu wa jamaa ya karibu. Kwa hiyo ukiliendeleza hilo jambo utakuwa umevunja ile familia. Kwa hiyo ufahamu wanao na wanatoa ripoti, lakini inafika mahali wanaoneana aibu tena, kwa hiyo kesi inaishia, inakuwa imeishia hapo. Lakini jambo la pili, sababu ya pili ni Watanzania walio wengi hawajafikiwa na elimu juu ya ukatili wa kijinsia. Ni ukweli kwamba haya matukio yanatokea sehemu nyingi, lakini unakuta kwamba kuna wengine hawajui kabisa ni tufanye nini tukipata na jambo kama hilo la ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo wengi hawana ile elimu. Lakini pia sababu ya tatu tumesema wachache waliopata hiyo elimu hawajui hatua ya kufuata ili kupata haki zao. Kuna kundi ambalo lina elimu, lakini ni jinsi gani wachukulie zile kesi za ukatili, labda ubakaji, mpaka haki itendeke. Mfano, nitatoa mfano. Mtoto amebakwa kule nyumbani, wanamchukua yule mtoto, wanamuogesha kwanza. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kumwogesha umeshapoteza ushahidi, kwa sababu wanakuambia kule mahakamani hakimu anahukumu bila mashaka ya aina yoyote. Sasa umempeleka mtoto kasema amebakwa, lakini yule daktari akaenda kupima hakuti alama yoyote kwamba mtoto amebakwa. Kwa mfano hakuti mbegu zile za kiume kule ndani. Kwa hiyo kwa sababu mtoto aliogeshwa, wameshapoteza ushahidi, na hakimu sasa atahukumu kwamba mimi sijaona kosa la huyo mtu. Na watu wengi sana hapo ndo wanaposema kwamba hakimu kahongwa au polisi wamehongwa, kwa sababu yeye mwenyewe ndo aliyopoteza ushahidi. Angeacha zile mbegu kule ndani na daktari akathibitisha kwamba kweli huyu mtu kaingiliwa na mbegu tumezikuta ndani, ni ushahidi tosha ambao unamtia hatiani ile mhusika wa lile jambo. Lakini mwisho tukatoa hitimisho kwamba elimu iendelee kutolewa kwa makundi mbalimbali, mfano katika nyumba za ibada, shuleni na mikusanyiko mbalimbali, waendelee kupewa elimu ya ukatili wa jinsia ili kila mtu sasa awe anajua kwamba likitokea jambo kama hili tufanye nini ili kesi ifike mwisho na hukumu yule aliyotenda kile kitendo apewe hukumu inayomstahili. Inamaanisha kwamba ushahidi ule usiupoteze kwa kumwogesha yule mtendewa ili hakimu apate ushahidi kamili. Naomba kuwasilisha.
Mitaala ya elimu kuanzia ngazi ya awali, yani shule za chini zile za chekechea. Wazazi wakae na watoto wao kuwafundisha maadili mema. Suala lingine waliona, pointi nyingine, adhabu kali zichukuliwe kwa wenye makosa kama haya. Pointi nyingine ambayo waliona kundi namba 2, vyombo vya kisheria vitoe maamuzi kwa haraka pindi ushahidi unapokamilika.
Ya kwanza ambayo tunaipata, mnakuta dada amevaa nguo Kavaa vizuri kabisa, tena kavaa dininga, kavaa dininga kabisa, lakini ndani hajavaa chochote, sijui ndio hijabu ndio. Ndani hajavaa chochote, na anatumwa na mzazi wake, sio mtu basi, ni mzazi wake. Anatumwa, nenda kwa fulani kafanye kitu fulani, ikishindikana anapewa kesi huyo aliyeshindikana. Sisi tutadili na mavazi, lakini cha kwanza ni kudili na wazazi. Mzazi, tabia sio kwenye mavazi, kwa mimi ninavyohisi na kulingana na hizi kesi ambazo nakutana nazo, tabia haiko kwenye mavazi, tabia ni wazazi. Mzazi atamkuza mtoto wake kwa vile anavyoona yeye ni rahisi, lakini mzazi anamlinda mtoto wake kwa kiwango kikubwa kwa yale maovu yake. Kitu kingine ni swala la watoto kupelekwa pwani, watoto wadogo. Mzazi anaenda pwani, anaenda na mtoto mdogo, ana miaka 5, ana miaka 6, anafika anamwacha na babu. Babu yule anambaka mtoto. Akimbaka mtoto kesi inakuja. Babu yule ni babu yake. Babu akiulizwa anasema na mimi ni cha kwanza, atakataa siku ya kwanza. Ya pili anasema ni hali ya maisha, mimi sina hela ya kumpa mtu mkubwa. Mtu mkubwa anataka kuanzia shilingi 5,000, lakini mtoto nampa shilingi 200 tu. Ni mtoto pia aliyevalishwa kwa adabu tu, na ni mtoto mdogo wa miaka 5, miaka 6 mpaka 9. Mtu mzima na miaka 70, 80 ambaye unamuita baba, anambaka yule mtoto. Wengine hawaishii hapo, wanalawiti kwamba huku ataenda kakaguliwa hospitali, anamgeuza mtoto. Mtoto analetwa pale, hali mbaya. Mzazi anakuja kushtuka ni siku ya 3, ya 4, ya 5, mtoto kashaharibika. Mtoto anatakiwa siku ya kwanza kapata majeraha, basi aletwe apewe huduma ya kwanza. Anasema mimi babu amenikataza nisiseme. Ni mtoto wa kiume. Ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo tutasema tutaongea kuhusu mavazi, lakini chimbuko la matatizo yapo ndani ya familia zetu. Kwa wakina mama kwenda na watoto pwani, mtoto mdogo, mtoto katoka shule unasema na mimi naenda pwani kutafuta masuala ya kiuchumi. Uchumi, baba kaenda pwani, wewe unaenda pwani, mtoto unampaki hapo, unaenda kule na mama wenzio. Mtoto hapo umemwacha na wavuvi. Mvuvi tena sio mvuvi wala wanaobeba mizigo, sijui samaki akipata 1000, 2000. Ni mtoto wa kiume, ana mihemko, anaona katoto kameanza kukua, anaanza nako. Unakuja kushtuka, hali mbaya. Tunadili na kuangalia amevaa mtu, kavaa kimini, kavaa nini, lakini wanaovalishwa hivi na wale wanaowalea, mzazi anakaa nje, anakuwa amekaa anasubiri mtoto wa fulani anapita amevaa kimini, anasahau humo ndani kwake kuna jipu kubwa tu inatakiwa kutumbuliwa. Tunalea kizazi ambacho na huyo binti yako ambaye atakuja baadaye atazaa mtoto yuko nyumbani kwako, si ndio? Mwisho wa siku anaenda pwani, naye anaenda mtoto mdogo kabeba baba nyumbani, anataka baba hawezi kuhudumia mtoto wangu, inabidi niende pwani. Anaenda pwani na mtoto. Mtoto na yeye anakuwa katika mazingira hayo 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 hayo. Kwa hiyo tunasema kwamba ukatili hautaisha, na mzazi unakuja kushtuka, na ukifikisha kesi sijui polisi au ustawi wa jamii, tunataka kuisolve, unakumbuka ni baba yako ana umri mkubwa, hata tu tutasolve, yataishia nyumbani. Ndio tuko hapo. Kwa hiyo tunashindwa kufanya kazi zetu na ukatili unazidi kuendelea kwa sababu mnasema itaishia nyumbani. Jipu liko nyumbani, unadili na nyumba ya pili. Jamani, majipu tuanze kuyatumbua ndani, tutatibu.
Kati na ikatoa amri kuanzia sasa hivi madangulo yote yabomolewe, na yamebomolewa.
Ndio. Ndio.
Ni mtaa mzima toka huko mpaka kule.
Ndio.
Watoto wengi walikuwa wakiharibika pale, wanabakwa, kila uchafu wa kila aina.
Ndio.
Lakini baada ya serikali kuingilia kati wamebomoa, na akasema ili agizo ni mkoa mzima wa Dar es Salaam, operation hii lazima ifanyike.
Ndio. Mm. Ndio.
Ameagiza wakuu wa wilaya, RPC, ma OSS, wamefanikiwa Mwananyamala.
Ndio.
Na akasema aliwapa wiki tu wabomoe, la sivyo viwanja vitasafishwa, watavigawa kwa matumizi mengine.
Ndio.
Wameshafanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini ni kweli tuna sehemu kubwa sana ya kufanya, kutoa mafunzo na kuhubiri na kadhalika, lakini hatuna meno ya kuchukua hatua. Sasa Kwa sababu chochote kile unakifanya, hata maandiko matakatifu yanasema iweni watendaji wa neno. Baada ya kujifunza kuna hatua ambayo inatakiwa sasa ifanyike. Sasa sisi tutawahubiri, ujumbe utafika, lakini serikali inatakiwa kuchukua hatua. Kuna mambo ambayo hawa tunaowahubiri wengine hawaendi misikitini, wengine hawaendi makanisani, hawaendi kokote, wako tu wanazunguka. Kwa hiyo serikali inatakiwa iingize mkono kama alivyofanya Samia pale, na miaka nyuma hiyo kitu ilifanyika na tulifanikiwa. Kwa hiyo kuna mambo lazima serikali ichukue hatua kwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba ile jambo linakomesha na kupunguza athari hizo.
Asante sana.
Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi wa nchi.
Ndio. Ndio.
Alipoona ile hali jinsi ilivyo, alitoa amri, kama utakuwa na kumbukumbu, akaagiza mgambo wapite kila mitaa kuhakikisha kwamba wakikutana na mwanamke amevaa tight
Ndio. Eh. Ndio, ndio. Eh. Ndio. Eh.
wanapiga mkasi, wakikutana na mwanaume wamevaa visuruali vile vya kubana na hivyo mlegezo,
Eh. Eh.
walikuwa wanatembea na chupa ya soda kama hivi mgambo, wakifika wanaipitisha hivi, imekataa kupita wanapiga mkasi.
Eh. Eh. Eh.
Ndio chanzo cha kuja Max, leo wanasema madera.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuona zinapigwa zile mkasi, ndio akaja na mavazi marefu, ndio mwanzo wa kuja zile suruali za Pecos na hizi zile bugaluu.
Ndio. Eh, sawa. Eh.
Dar es Salaam hali hii ilikoma, serikali iliingilia kati.
Ndio.
Sasa hivi tunazungumza sasa hivi,
Ndio.
wewe unasema hali Dar es Salaam ni mbovu, sio Dar es Salaam tu, hata Mafia hapa.
Eh. Sawa sawa.
Mafia unaona hivi hapa juzi kati tu kwenye mji wetu wa Mafia hapo pana sehemu wanaita Tumbuju hapo,
Eh. Ndio. Ndio.
ilifikia mahali hapo wamekuja watu kutoka Dar es Salaam hapo hapo wanatoka huko, wanajua sasa hivi hali ya uvuvi, kuna mabua si nini, kuna korosho, msimu wa korosho, wanatembea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walifika hapo wanatembea na spika hizi ndogo ndogo, kina dada wanaitia buku mbili buku tatu, buku mbili buku tatu hapo Tumbuju.
Eh.
Mimi nikawa nasikia taarifa hizi, hivi ni kweli Mafia tumefikia hivi? Nikasema hebu ngoja niende kwanza kule nikaone hicho kinachozungumzwa. Nimekuta kule Tumbuju pale pwani kina dada wanaitia na spika buku mbili buku tatu. Ukiangalia pale pana mtendaji wa kijiji, mwenyekiti yupo, hali ile anaiangalia, hakuna anayeweza kukemea wala kuzungumzia chochote.
Ndio.
Watoto wadogo wanaona wanaharibika, hakuna hatua inayochukuliwa.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa na kikao juzi juzi pale, nilimwambia mkuu wa wilaya juu ya jambo hili kwamba kuna moja mbili tatu.
Ndio.